Taarifa kamili. Ibada ya mazishi ya Bridgit Njoki, msichana wa umri wa miaka 12 aliyeuawa na risasi nyumbani kwao, imefanyika leo katika kanisa la Katoliki la Our Lady of Fatima katika kaunti ya Kiambu. Mamake Bridgit kwa huzuni alikariri pengo ambalo limeachwa moyoni mwake na ambalo kamwe haliwezi likazibwa hata kwa fidia ya aina gani. Viongozi upinzani waliohudhuria wamekashifu vikali serikali ya Rais William Ruto kwa mauaji ya raia. Victor Ngaruya alihudhuria ibada hiyo na sasa anaarifu.
Members can.
Alikuwa na umri wa miaka 12 tu, msichana mchangamfu aliyekuwa na ndoto ya kuwa daktari au mhasibu. Lakini leo Bridgit Njoki Wainaina amezikwa. Maisha yake yakikatizwa ghafla na risasi iliyopenya nyumbani mwao wakati wa maandamano ya Sabasaba. Ibada ya mazishi katika kanisa la Katoliki la Our Lady of Fatima eneo la Ndumberi, kaunti ya Kiambu, ilikuwa ni simanzi na majonzi.
Hwaĩ-inĩ.
Familia, wanafunzi wenzake, washirika wa kanisa na majirani bado hawaamini kwamba Bridgit hayupo tena.
We are innocent. Don't kill us. Who will protect the nation when you grow old without the Gen Zs and Alpha?
No money. Our leaders, listen here. No money, no compensation will bring my daughter back. I have left everything to Almighty God.
Kilichofanya wengi kutiririkwa na machozi hata zaidi ni wakati mamake Bridgit alicheza rekodi ya mwanawe akisoma mstari wa Biblia kama walivyokuwa wakifanya nyumbani.
Nake Ngai akiuga atĩrĩ, "Nĩkũgĩe ũtheri." Our sadness, we are here to
Viongozi waliohudhuria ibada hiyo ya mazishi walilaani mauaji ya kiholela yaliyotekelezwa na maafisa wa polisi, kikiwemo kifo cha Bridgit.
Na leo tunataka tuambie Bwana Ruto, ile kazi muhimu ya serikali ni kulinda maisha na mali ya raia wake. Serikali ikishindwa na hiyo kazi, you have no business being called a government.
Victor Ngaruya, NTV.